Eneo la Molo ambapo wazazi na walezi wametakiwa kumakinika zaidi, kwani vijana katika eneo hilo wamekuwa na tabia za unywaji wa pombe haramu pamoja na mihadarati kupindukia. Baadhi ya vijana ambao wanapania kuasi mienendo hiyo walizungumza na NTV wakitoa wito kwa jamii kujumuika ili kupambana na suala la pombe na mihadarati kwa vijana. Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Mapenzi ya mama na mwanawe yanadhihirika katika picha hii, lakini kando ya penzi hili imekuwa miaka migumu ya mama na mwanawe, kwani kijana huyu amekuwa katika safari ya unywaji pombe na mihadarati kwa zaidi ya miaka 10.
I started using drugs in 2010 when I entered campus in first year. The journey has been tough. I've been through rehab 3 times.
Masomo yake ya chuo kikuu yaliathirika pakubwa kutokana na matumizi ya dawa hizo na alitoweka chuo kikuu akiwa mwaka wa pili. Hapo alijiingiza katika uhalifu ili kupata hela ya kukidhi kiu cha pombe.
Nimeathirika sana sababu nimetumia pesa nyingi, hata mali yangu imepotea. Vitu zangu ambazo nimekuwa nikilima zinaibiwa, zinauzwa. Hasa unakuta ya kwamba hakuna kitu ambacho kinakufaidi.
Safari ya kumrekebisha kijana huyu imechukua miaka 12 sasa. Zamu hii anasema ana mwito wa kubadilisha maisha yake na kurejea shuleni. Kwa sasa yupo katika kituo hiki cha kuwarekebisha mienendo wanaotatizika na utumizi wa pombe kupita kiasi pamoja na madawa ya kulevya.
The journey has been long, through and out of rehab, some little relapses, but this time I have that drive to change and I'm willing. And
Najua nikikufa roho nitamwachia nani, na huwezi ukamtupa. Kwa hivyo nimejaribu vile niwezavyo.
Kituoni hiki pia kuna Haron Munene ambaye pia anapambana na utumizi wa pombe na dawa za kulevya kupindukia. Tabia hii alianza pindi alipojiunga na chuo kikuu.
So ikakuwa hivyo for like 1.5 years. Nimekuwa tu drunkard. There was a time I was drinking hadi nilikuwa nabebwa. Juu ilifika place sasa si base, sasa ni hadi sasa chang'aa yenyewe cham.
Kijana huyu anasema hela ambazo wazazi wake walimpa kama karo na matumizi ya shuleni ndizo alizokuwa anatumia kununua pombe na bangi kwa muda wa miaka 3 kabla ya kugunduliwa na wazazi.
Wazazi wanajua niko shuleni, juu alikuwa anajua mimi ni bright student, so huyu alikuwa anajua kazi yake ni kusoma.
Sasa ndoto yake kuu ni kurejelea masomo yake, akieleza kwamba alikuwa wembe katika masomo yake ya political science katika chuo kikuu cha Rongo.
So as at now naweza sema I'm the most recovering addict ever found, because saizi na feel fresh. Saizi I think I can do better than before.
Mshauri wa kituo hichi cha kuwasaidia waliolewa na hali hii anasema kwamba wazazi na walezi wamakinike zaidi kwa vijana ili kugundua matumizi ya pombe na dawa kupindukia mapema na kuwatafutia vituo vya kurekebisha hali hiyo ili mradi kuokoa maisha yao ya baadaye. Lois Wangoi, NTV.
Na tukivuka mpaka kuelekea katika